Oya wewe shemeji, una kazi ya kufanya, unaangalia angalia TV hapa.
Si kazi nafanya hapa. Hey, chini bwana lenu. Ulitaka nifanyaje?
Ah. Oh, umeshaanza kuota mapembe siku hizi eti.
Mapembe? He. Shemeji. Kwanza hapa nyumbani basi tu wewe.
Acha upumbavu, nenda kanunue nani, kanunulie kondomu huko.
Unandukira. Mimi nikanunua kondomu. He, uende nayo wapi? Uende nayo wapi hiyo kondomu?
Unapata wapi nguvu za kuniulizia, yani za kufuatilia starehe zangu? Umeshaanza kuota mapembe.
Ha. Kwanza wewe hapa ni kama mwanamke tumekuoa mimi na dada. Hii nyumba ni ya baba yetu na mama yetu. Wewe umeolewa tu hapa. Wewe ni mke wetu.
Umenioa?
Tumekuoa mimi na dada.
Umenioa?
Kajenge ya kwako.
Hivi umeshaanza una kiburi. Sawa, hizi taarifa nimpe dada yako, si ndio hivyo?
Shemeji yangu, wewe ni mke wetu mimi na dada. Kila siku mimi unanionea tu hapa. Wewe kwanza mna dada namwambia uondoke. Ngoja arudi dada. Unaondoka. Chu, mabe, unaondoka. Mpe.
Umeshaanza kiburi. Hivi unapata wapi hivi? Umetoka kijijini juzi tayari umefika mjini, unajua kushika remote, unaleta kiburi.
Mpe na yeye simuogopi.
Shemeji. Sasa dawa yako inachemka.
Ipua.
Unarudi kijijini muda sio mrefu. Una siku 3 za kurudi kijijini.
Haya ka. Hadi shemeji, wewe ni mke wetu, shemeji. Hey. Na unaondoka wewe, ngoja dada, namwambia dada mambo yako. Chu. Wewe ni mke wetu, tumekuoa mimi na dada. Wewe una lolote humu ndani. Na hii nyumba ni ya kwetu. Nirudi Mwanza.
Mbona malumbano ndani vipi?
Sijui ni bwana lako.
Wewe unamheshimu shemeji yako?
Sasa my wife, ongea na mdogo wako. Unaona ashaanza kunipanda mapembe huyu. Sawa? Ongea na mdogo wako. Mambo ya kijijini amemiss kurudi kijijini na atarudi kijijini. Si anataka kurudi kijijini? Utarudi.
Wewe kwani unabishana na shemeji yako? Mdogo wangu, mbona kwa hivyo? Kwa watu wakija humu ndani na kuwa nahusiana nao mimi, wewe inakuhusu nini?
Dada bwana linanitukana, linanitukana.
Amekutukana nini? Najua tu humpendi shemeji yako wewe.
Lindukira. Hamna da lindukira. Ananitukana mimi, ananituma mambo yake matusi.
Kwa hiyo kama amekutuma shemeji yako hana haki ya kukutuma.
Mimi ndo ni nyamaze, anitukana ni nyamaze.
Sasa nakwambia kwa taarifa yako, hiyo tabia yako ukiendelea nayo utarudi kijijini.
Narudi kijijini.
Pumbavu wewe.
Nimekulia kwa bibi, nimekuja tu mjini tena narudi kijijini. Hamna, siondoke sasa hapa.
Utaondoka. Tabia yako mimi
Mnaondoka wewe na wewe bwana wako mkajenge ya kwenu, nyumba ni ya kwetu wote.
siwezani na hiyo tabia yako.
Na naondoke.
Nakwambia kama mimi ni dada yako, mimi dada yako, utarudi kijijini kwa kiburi chako. Shenzi kabisa.
Dada yangu. Nitume mimi nikanunue makondomu ya. Yaani mimi nikanunue. Labda kama sijatoka Mwanza. Niende tena kwa bibi kwenye hey, ndio nimefika. Hey, niache kula raha. Hey. Chu, mabe.
Yaani wewe mdogo wangu wewe. Na ili koti la marehemu baba unalivaa kweli?
Limenipendeza. Na baba alivyokuwa ananipenda vile. Sema tu nimekulia kwa bibi. Na hali hapa ndio siondoke.
Yaani mdogo wangu kula kula, unapenda kula.
Nimeanza sasa dada kuninyanyasa na wewe kama lishemeji lile.
Mimi sikunyanyasi, nakwambia tu mdogo wangu.
Sasa nisile nachanga mwili. Na nitaka nibebe na mabadua mapalage matogoro. Wakasema bibi usibebe mjini hapo. Hamna.
Yaani ni una vituko wewe hatari.
Na ubaba umeona hii? Nampigaga mwashi humu.
Na hiyo simu yako mfuniko uko wapi?
Tulipoteza na mwashi kwenye ng'ombe. Lakini dada, we dada unanionea. Lile bwana lako linaninyanyasa mimi.
Umeanza.
Mimi silipendi bwana lako bwana.
Hapo sasa tunaanza kugombana mdogo wangu.
Ni bwana gani mimi linanitukana?
Amekutukana nini?
Mengi tu mimi siwezi kukwambia wewe dada, lakini bora liondoke lile.
Ukitaka tukorofishane ni hapo. Mdogo wangu, kwa
Bora tu tafute lingine tu.
nilikwambia kabisa kuhusu mwanaume wangu niache kama nilivyo. Tutagombana sasa hivi. Si unanielewa?
Tugombane. Naogopa.
Kwa nini sasa unamsema mwanaume wangu?
Mimi silipendi lile.
Sasa wewe kama hutaki mimi niwe na wanaume, utanioa wewe?
Lile kwanza libaya. Kwanza linaloya hivi, linaloya hivi. Juzi nimeweka maji ya kuoga, limeoga lenyewe. Iliniambia mimi ni mke wake.
Asa akioga maji kuna shida gani?
Ha.
Si unachota mengine unafanya kazi na unafanya mambo mengine.
Chu, yanasaidiana. Kumbe wewe unalipenda linalofanya mimi.
Oya.
Limenioa. Ha.
Umesikia mdogo wangu? Mimi na wewe nimekwambia utarudi kijijini. Nakwambia kila siku sitaki ugombane kuhusu shemeji yako. Mwache kama alivyo. Yule ndio chaguo langu mimi. Usinichanganye. Mjinga wewe. Na ukiendelea kuongelea kuhusu shemeji yako utaondoka humu ndani.
Ha, siondoki. Ha. Naondoke. Nana baba aliondoka lenyewe. Kama ndio hivyo boy aondoke nyumba mimi nabaki. Yaani siwezi kuondoka. Kama muondoke nyinyi iondoke nyumba na baki. Muende bebe hii nyumba mkaishi nayo huko kwa bwana lako huko. Kila siku tu mimi humu ndani unanionea. Na ningekuwa nyumbani ningemwambia bibi yote haya. Sijui kama mngesema ni bahati tu simu yangu mhuwa simumpati. Si leo namjaribu kumpiga na nini. Niwaambie yote ya huku mjini. Kumbe ndio ina tabia hiyo. Mimi kama nimeolewa humu ndani, ile ndio limkele tu. Nisipoondoka dada atanieleza. Sasa hapa naenda kuambia yote kule nyumbani, ngoja nitafute mtandao. Sasa inasoma. Yes.
Karibu.
Ndio mganga. Asante.
Karibu sana kijana.
Asante sana.
Najua ulichofuata, najua. Najua ulichofuata. Kijana, una shida.
Ndio mganga.
Na shida hii unataka mali. Unataka mali.
Ndio mganga.
Lakini mali sio zako. Sema tawile.
Tawile.
Imeisha. Unataka mali upande wa mwanamke wako, si ndio?
Ndio mganga.
Ila kuna kikwazo, si ndio?
Ndio mganga.
Tatizo dogo sana. Sasa nakusikiliza, unatakaje? Afe, asiongee, awe chizi? Unataka nini?
Mganga, mimi kwenye kumuua hapana. Nilikuwa naomba awe,
Acha uoga.
naomba asiongee.
Ukitaka kizuri sharti uzurike. Hasfa hanangu mchambia mawe wewe. Lakini nimekusikia.
Tawile mganga.
Nitakupa dawa.
Tawile.
Naomba mkono wako wa kushoto. Naomba mkono wako wa kushoto. Fumba. Sasa nisikilize kwa makini sana. Hiyo dawa utamwekea kwenye kinywaji chochote ili ichanganyike vizuri.
Tawile mganga.
Lakini hatakiwi kuona mtu yoyote, hatakiwi kunywa mtu yoyote tofauti na huyu anayetaka kumwekea.
Tawile mganga.
Hataongea milele
Tawile mganga.
mpaka dunia hii inakuja kusimama tena, na hamna mwingine yoyote wa kumtibu zaidi yangu mimi tena. Hamna yoyote atakayeweza kitu hichi. Najua hiyo dawa nilipoitoa haiwezekani. Ondoka.
Tawile mganga.
Aya. Oh, safari njema we.
Ngosha, ndo unywaji gani huo wa soda huo?
Kameanza. Unatamani. Chu. Ha, natamani. Yanakuhusu.
Au ndo ushamba wa kutoka Mwanza unakuwa unakunywa soda hiyo?
Niache nao sasa.
Sasa tutaenda siku moja kwenye sherehe unatuaibisha kwa sababu ya unywaji soda wa hovyo.
Labda sherehe ndio inifuate hapa. Mimi hapa siondoki. Mimi nilikuja hapa kwetu sio kwa sherehe. Hapa sherehe wailete hapa hapa. Na yenyewe kama nielewi waiache tu, mimi niende na maisha yangu.
Hivi Ngosha, hivi unajua kwamba wewe ndio shemeji wa hovyo kuwahi kutokea kwenye hii dunia?
Na wewe unajua kwamba wewe ndio mume wa dada wa hovyo. Unajua?
Sasa unakunywa soda hivi. Huoni kama unatuaibisha?
Bora Mwanza kwenye mavibuyu unakata tu kibuyu unakunywa, lakini ya majumba yenu kwanza inaumiza mdomo.
Ile Masaki unakufahamu kule baharini wewe.
Wenyewe Masaki unanifahamu? Yenyewe Masaki nanijua mimi.
Sasa nataka tukufahamu huu mji, mambo ya Mwanza ile Mela, tunataka uyaache uyafahamu mambo ya mjini hapa.
Na yenyewe ya mjini yaniache sasa, yaje kama ile mela. Ndo nayataka yale. Unaniingilia. Ha. Kameanza. Ha.
Haya, unakunywa soda bila nani, maandazi.
Leta sasa maandazi uone kama si yakuli. Leta maandazi. Ha.
Haya, nenda kanunue maandazi.
Ungenunulia maandazi. Ha.
Wewe si shemeji yangu bwana.
Yaani ndo nitakataa kula maandazi.
Wewe si shemeji yangu bwana, mimi shemeji yangu lazima nikupende. Ulete na change sasa.
Maandazi. Hey.
Kanunue maandazi yoyote unayoweza wewe unywe na soda ile shemeji, vipi na wewe?
Ngoja nikuonyeshe sasa. Kwenye maandazi hapo. Hey.
Kuisha habari yake. Sasa anajifanya mjanja. Hapa nyumbani, shemeji. Sasa ngoja nibaki na mnani yake sasa. Dada yake. Cheza watoto wa mjini. Shata.
Unaona kwenye maandazi, sasa nataka nikuonyeshe.
Mbona umekimbia sana? Umechukua kwa majuli ni?
Sasa nataka nikachukue wapi? Ngoja nikuonyeshe maandazi tunayafanyaje.
Yaani hela yangu alafu nanikimbia.
Shika sasa machenchi yako. Nimenunua ya 3,000.
Ngosha, kuwa serious na hela za watu. Wewe sijanywa wewe, hamna kitu, sijanywa.
Hujakunywa wewe? Mbona imepungua?
Wewe kunywa.
Chuha. Itakuwa nimekunywa hii. Sasa hii imeisha, siwezi kulia hata maandazi sasa.
Wewe kunywa tu.
Hii nakunywa bila maandazi sasa.
Tutakununulia nyingine. Kunywa hiyo, tutakununulia nyingine ya mandazi basi.
Hapo sawa. Nimemaliza sasa. Leta hiyo nyingine.
Subiri kwanza unataka nyingine? Ngoja ukanunue nyingine. Au nikakununulie? Eti Ngosha. Ngosha. Vipi? Safi, deal done. Sasa huu ni msala. Hii ni kesi ya jinai ambayo inahitaji ushahidi wa hali ya juu. Ngoja nimwachie shahidi dada yake hapa aje ukute huu mzoga nikaangalie game ya Simba.
Oya Mageshi, kuna shida gani? Vipi tena umepigwa? Umedondoka? Nani? Sikuelewi nani, nielekeze vizuri. Kuna shida gani? Yuko ndani? Ndani yuko ndani?
We, hebu nielekeze basi vizuri, mimi nijue nakusaidiaje. Hebu umesikia? Twende tufanye hivi. Hebu twende pale pale chini pale pana mtaalamu fulani hivi anaweza kukusaidia. Umeona? Twende pale kwa mtaalamu pale.
Ha? Nyanda Mageshi?
Hodi mtaalamu.
Karibuni sana, karibuni.
Asante mtaalamu.
Ha!
Nimemkuta huyu kijana yuko pale, naona kama na shida hivi. Hasa nikasema kwa sababu nakufahamu kwako, ngoja tu nimlete ili muangalie ana shida gani.
Shida yake nishaijua.
Naomba umsaidie kweli.
Hapa mmefika. Huyu kijana mimi namfahamu huyu.
Ha, kumbe mnafahamiana.
Hey.
Msaidie kwa kweli mtaalamu.
Swala limeisha. Swala dogo sana. Huyu bwana amefanywa hivi na shemeji yake. Na alikuwa anataka awe bubu milele. Lakini msiwe na wasiwasi, mmefika.
Sawa.
Kijana Nyanda, sogea hapa. Sogea. Sogea Nyanda. Nyanda. Utaongea hapa. Utasema uwele, uwele, uwele mara tatu.
Uwele.
Rudia tena, sema uwele.
Uwele.
Imeshaisha hiyo. Nashukuru sana kijana, maana umeniletea rafiki yangu wa muda sana.
Bundala Mabususu. Umekuwa mganga Bundala. Chu. Umefikaje huku wewe?
Ni maisha tu ndugu yangu.
Bundala umekuwa mtaalamu.
Babu yangu alinipa hii mikoba.
Watu wanabadilika. Chu, umefikaje huku Bundala?
Ni maisha tu Nyanda.
Litoto la Mabususu. Umekuwa mtaalamu. Sasa fanya mpango. Nataka nikamuonyeshe yule shemeji yangu. Na mimi nataka nimuonyeshe kwamba mimi sio Msukuma tu, na yajua maswala. Nikamuonyeshe Mabususu, fanya hivyo.
Ah, usiwe na roho hiyo kama shemeji yako.
Ha, mali za baba. Lazima nifanye kitu. Mabususu mmenitia mjini. Nachukua mali, hata dada naye kama anazingua namwambia ondoke na yule mpenzi wake. Mimi nibaki kwenye nyumba la marehemu baba nililaki sasa. Chu.
Sio nzuri.
He, nu yake.
Nyanda. Sio nzuri, kisasi sio kizuri. Madam umepona, haina shida. Naomba uende, tutaongea siku nyingine. Usiwe na wasiwasi Nyanda, tutayamaliza.
Mimi ndo Mageshi sasa. Mageshi nakamilika kwa nyumba ya baba yangu, mali ya baba yangu na hata ya makoti ni ya baba yangu. Mageshi tajiri sasa. Asante.
Hujaacha tu vituko vituko vyako.
Asante Bwana uliyenileta kwa Mabususu. Mabususu, nitakuja tena hapo nipe kadawa nimuonyeshe yule kaka.
Karibu karibu sana Nyanda.
Asante.
Haya.
Twende kaka.
Haya, asante mganga.
Haya, nashukuru kijana wangu.
Haya, asante.